Kitabu cha Mwanzo ndicho kitabu ambacho kinaeleza mwanzo wa kila kitu. Mwanzo wa kila kitu. Kila kitu katika kitabu cha Mwanzo kina maelezo yote. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 9 tutasoma mpaka fungu la 13. Wasomaji wetu, kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 9 fungu la 9 mpaka la 13. Karibuni.
Mwanzo 1 mstari wa 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili.
Dada Lozi, hausikiki, unaweza ukakaribia.
Okay. Mwanzo 1 mstari wa 9. Mungu akasema.
Okay, inasema
Ndio.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda yake, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake. Juu ya nchi ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Amen, amen, amen. Siku ya pili ambayo ni siku ya Jumatatu, tuliona Mungu alitenga, ilikuwa ni siku ya utengo, na alitenganisha, kukawa kuna anga na kukawa kuna sehemu ya maji. Kukawa kuna anga na kuna sehemu ya maji. Siku ya tatu Mungu anashughulika na sehemu ya maji, anaachana na anga alafu anashughulika na sehemu ya maji. Hii sehemu ya maji anaitenga. Kumbuka tumebakiza maji tele na anga, lakini hii sehemu ya maji ndio Mungu anashughulika nayo siku ya tatu. Kwenye sehemu ya maji anatenga, anaacha sehemu ambayo itabaki kuwa na maji. Ndipo tunaweza tukasema bahari, mito, ziwa, sehemu zote za maji. Lakini sehemu ambayo haina maji ndiyo tunaita nchi kavu au ardhi. Lakini haikuishia tu kuwa na ardhi. Maji yanaachana nayo, tunapata ardhi. Lakini kwenye ile ardhi Mungu anaipatia ardhi vitu, anaipatia uoto wa asili, anaipatia miti na mimea mbalimbali. Na ile miti Mungu anaipatia matunda, anaipatia matunda pamoja na Biblia inasema nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda. Kwa hiyo siku ya tatu tunapata mambo yafuatayo. Tunapata maji, alafu tunapata ardhi, alafu kwenye ardhi tunapata uoto wa asili. Kwa hiyo tuna mambo matatu ya kuyabeba. Tumepata ardhi, tumepata kwenye ardhi tumepata uoto wa asili pamoja na miti ya matunda, lakini pia tumepata maji.
Mambo matatu. Kwa hiyo tuondoke, tuna hayo mambo matatu. Ninakurudisha kule kwenye uumbaji wa pili, uumbaji wa pili tena kwa njia ya msalaba. Yesu alipoumba tena kwa njia ya msalaba, aliweza kuongea zile kauli saba ambazo kila kauli ziliwakilisha siku za uumbaji. Kwenye zile kauli za Yesu saba, kila kauli iliwakilisha siku au kilichofanyika kwenye zile siku za uumbaji. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kauli ya tatu, kauli ya tatu ambayo Yesu aliweza kuongea akiwa pale msalabani. Yesu anaongea kauli saba na kauli ya tatu inayowakilisha siku ya tatu. Yesu anaongea nini? Kitabu cha Yohana 19 na lile fungu la 26. Yohana, Injili ya Yohana 19 fungu la 26.
Yohana 19 fungu la 26 linasema, basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Niendelee 27.
Endelea 27.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Amina. Aha. Yesu fungu la 26 na 27 la Yohana 19 ndipo Yesu anaongea kauli ya tatu ambayo inawakilisha siku ya tatu ya uumbaji. Kumbuka Mungu aliumba ulimwengu ukakamilika kwa siku saba, lakini pia Yesu anaumba ulimwengu tena, kuumba ulimwengu kwa njia nyingine ya msalaba kwa kauli saba. Na kauli ya tatu Yesu anamwambia mama yake, mtazame Yohana kama mwanao, na Yohana mtazame Mariamu kama mama yako. Katika siku hii ya tatu, Mwebrania anaposema namba tatu, maana ya tatu katika muktadha wa Biblia au namba za kibiblia, hasa kwa Mwebrania, tunaposema namba tatu, namba tatu inamaanisha harmony, harmony au maelewano kwa lugha yetu ya Kiswahili, maelewano. Namba tatu pia inawakilisha ukamilifu, completeness, ukamilifu. Namba tatu inawakilisha ukamilifu, lakini pia inawakilisha maelewano. Hizi namba saa nyingine zinaweza zikajirudia maana zake. Kwa mfano, ukamilifu unaweza ukawakilishwa na namba 7 pia, lakini pia ukawakilishwa na namba 10 katika muktadha wa kibiblia. Namba 3, namba 7, namba 10 zinawakilisha ukamilifu. Lakini harmony au maelewano inawakilishwa na namba 3 tu. Namba 3 tu imebeba kuwakilishwa kwa Maelewano. Siku ya tatu, Mungu anachokiweka katika siku ya tatu ni maelewano, ni mapatano, ni makubaliano. Ulimwengu wa kiroho katika siku ya tatu imebeba maelewano, mapatano, makubaliano yamebebwa ndani ya siku ya tatu. Ndiyo maana Yesu anamwambia Yohana, mtazame mama yako. Na sio tu kuishia kumtazama mama yako, na yeye mama yako pia akutazame wewe, yani mtazamani. Ina maana kizazi cha sasa ambacho kinawakilishwa na Yohana kitazame kizazi kilichopita ambacho kinawakilishwa na mama wa Yesu. Yani kizazi cha kale kitazame kizazi kinachokuja. Asante sana Noela kwa kutuandikia hayo ninayoyaongea katika chati yetu. Katika somo lililopita tulijifunza namna ya kuwa separated na watu, lakini hii siku nyingine tena inatuonyesha namna tena ya kuelewana na watu, na sio tu watu wa kawaida, kuelewana na kizazi kimoja, kuelewana na kizazi kilichopita. Katika Biblia kuna kwenye zile amri za Mungu kuna ile amri ya 5 inasema waheshimu baba na mama yako ili upate siku nyingi za kuishi. Tena sio tu siku za kuishi, siku zenye baraka, siku nyingi zenye baraka za kuishi. Amri hii ambayo Mungu anasema tuheshimu wazazi, baba na mama yako, haiishii tu kwa wazazi ambao wamekuzaa, haiishii tu kwa watu wazima wanaokuzidi umri. Tunaposema waheshimu baba na mama yako, tunamaanisha ni wale waliokutangulia katika maisha, labda kwa umri, lakini pia wale waliokutangulia hata katika kazi, hata katika uzoefu wa jambo fulani. Yaani ninachotaka kusema ni kwa mfano, labda Pastor Mabamba ameanza huduma ya uchungaji 2023, alafu Eriki Msuguri akaanza huduma ya uchungaji 2025. Lakini Eriki Msuguri anaweza akawa ni mkubwa kuliko Pastor Mabamba kwa umri. Sasa kwenye field ya kichungaji au kwenye huduma ambayo naifanya, ambayo tunaifanya mimi na Eriki, anayekuwa ni mzazi katika huduma ni yule ambaye alianza kabla ya mwingine, anakuwa ni mzazi. Nimetolea kwa mfano wa huduma, lakini wewe unaweza ukawa unafanya biashara labda ya uuzaji wa nafaka, lakini umeianza mwaka jana, ila kuna mwingine ni kijana mdogo tu anakuzidi hata umri, ambao aliianza biashara hiyo hiyo mwaka juzi. Yule ni mzazi kwenye ile biashara. Kwa hiyo tunaposema waheshimu baba na mama yako, ni kuheshimu wale waliokutangulia kwa jambo lolote lile, sio tu umri, Jambo lolote lile, wale ni wazazi katika hilo jambo, wale ni watangulizi katika hilo jambo. Kwa hiyo ukiwaheshimu unapata miaka yenye heri. Hatuwaheshimu sio kwa sababu wao ni watakatifu. Hatuwaheshimu sio kwa sababu wao wanajua sana ubora. Tunawaheshimu. Kuna msemo mmoja unasema, waheshimu baba na mama yako sio kwa sababu wao ni watakatifu, ila kwa sababu wao wana uzoefu wa kutenda mambo mabaya. Wao wana uzoefu wa kutenda mambo mabaya, na hivyo watakusaidia usirudie yale mambo mabaya. Mchungaji Marekana aliwahi kusema, vijana wana mbio lakini wazee wanaijua njia. Siku ya tatu inawakilisha maelewano kati ya kizazi kilichotangulia na kizazi kinachofuata. Na sio tu kizazi kimoja kutazama kizazi kingine, ila vizazi vyote vitazamane. Tunaishi katika ulimwengu ambao waliotutangulia, nimemuona kaka Frenki Nyangi pamoja na Bahati Nyangi, yuko mtu na baba, ni kizazi kimoja na kizazi kingine. Utagundua mara nyingi kizazi kimoja huwa kinapinga kizazi kinachofuata. Yaani utagundua kila kizazi huwa kinatoa malalamiko kwa kizazi kilichopita au kwa kizazi kinachokuja. Lakini Yesu anasema vizazi na vizazi viwe na maelewano. Kwenye Agano la Kale, fungu la mwisho kabisa la Agano la Kale, fungu la mwisho la Agano la Kale, kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 4, tuanze fungu la 5. Fungu la mwisho ni fungu la 6, lakini tuanze fungu la 5. Malaki sura ya 4 fungu la 5 na la 6.
Nasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije kuipiga dunia kwa laana.
Aha. Amina, amina. Hilo ndiyo fungu la mwisho la kitabu cha Agano la Kale. Mungu anasema nyakati za mwisho atanyanyua nabii wa mfano wa Eliya, ambaye kazi yake itakuwa ni kugeuza mioyo ya wazazi kuelekea watoto na mioyo ya watoto kuwaelekea wazazi. Fungu hili madhehebu mengi wamelitumia vibaya kwa kuthibitisha kwamba wafu wanaweza wakakommunicate na watu walio hai. Wanasema eti kwamba mioyo ya wazazi, ina maana waliokufa, roho zao zinaweza zikaongea na watoto wao. Lakini fungu hili halimaanishi hivyo. Fungu hili linamaanisha ya kwamba katika zamani za mwisho ambazo ndio Yesu anazitimiza pale msalabani, ili laana isitokee, anaweka maelewano kati ya kizazi kilichopita na kizazi kinachokuja. Kwa maana ya Yohana, anaambia Yohana, ili ukitaka kufanikiwa, tazama mama aliyetangulia, jifunze kwa mama, kwa makosa au kwa mazuri, ujifunze kwa mama ili ufanikiwe. Lakini pia mama, ili ukitaka kuacha alama njema, ebu angalia kizazi kinachokuja, ukielekeze kwa uzuri au kwa ubaya, kwa yale mambo ambayo unayafahamu, kwa uzuri au kwa ubaya. Wazazi mara nyingi huwa tunafunza watoto wetu tu vitu vyema, hasa yale mambo mema ambayo tumeyapata.
Lakini asubuhi ya leo nawatia moyo wazazi, ikiwa tuliwahi kufanya mambo mabaya, ni vizuri pia kuwaambia watoto, kama ni watu wazima, ni watu wazima wenye uelewa na ufahamu. Ni vizuri kuwaambia pale tulipochemka. Unawaambia watoto wako, katika hili, hili ndio lilinisababisha mimi nikawa maskini, hili ndio lilinisababisha mimi nikawa hivi na hivi, hili ndio limenisababisha sisi tukaishi hivi na hivi. Waambie watoto wako, hebu watazame watoto wako ili wasirudie yale makosa. Lakini pia sisi ambao ni kizazi cha sasa, ili tufanikiwe ni muhimu kujifunza kwa watu waliotutangulia. Kwenye masomo yangu yale ya wanafunzi 12 wa Yesu ambayo hatujayamaliza bado, tutaendelea nayo kwa neema ya Mungu, na tena tutayafanya kupitia YouTube yetu. Katika yale masomo ya wanafunzi 12 wa Yesu, Yohana ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alifanya huduma yake muda mrefu kuzidi wale wanafunzi wengine. Yohana huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alifanikiwa kuifanya huduma yake kwa muda mrefu kuzidi wanafunzi wengine. Sasa nini ambacho Yohana alijifunza kwa mama? Kumbuka Yohana na Mariamu walikaa pamoja. Kitu kimoja ambacho Yohana na Mariamu wanafanana, wao walikuwa ni watu wenye kifua. Tunaposema Yohana alikaa kifuani pa Yesu, maana yake ilikuwa ni kwamba huyu Yohana alikuwa ana mambo mengi ya Yesu. Ukisoma Yohana 21, anapomalizia Yohana anasema yako mengi ambayo aliyafahamu kuhusiana na Yesu, lakini anasema sitawaandikia, sitawaandikia. Ina maana Yohana alikuwa ana siri, ni mtunza siri. Yohana anasema Yesu alifanya mambo mengi, ila yako mengi. Yani na nikuambia, yani Yesu kuna mambo mengi ambayo yapo aliyafanya mengi, hata miujiza mingi ambayo haikuandikwa. Yohana anasema hivyo. Lakini kwa nini? Yohana alikuwa ana tabia ya kuwa msiri. Alikuwa na tabia ya kuwa msiri. Ndio maana hata utagundua hata kitabu cha Ufunuo alikiandika pia kwa lugha ya usiri. Alikiandika kwa lugha ya usiri. Utasikia kisha nikaona pepo zikivuma. Kisha nikaona mnyama fulani akitoka wapi. Kisha anafahamu, pamoja na unabii huo alizifahamu hata maana zake, lakini alikuwa ni msiri, na kwa sababu ya usiri wake ndio maana alitumika kwa muda mrefu. Lakini huu usiri ni sifa pia ambayo Mariamu mama yake Yesu alikuwa nayo. Nitakupa ushahidi. Mariamu mama yake Yesu alipopata mimba, ukisoma Mathayo 1 utagundua Mariamu mama yake Yesu alipopata mimba hakumwambia hata Yusufu ile mimba ameitoa wapi. Hata mchumba wake hakumwambia. Mpaka mchumba wake anafanya mpango wa kumwacha kwa sababu hajui chochote, hajui kinachoendelea. Sasa Mungu kupitia Yesu anamwambia Yohana, ili ufanikiwe, hebu jifunze kwa Mariamu. Na kitu ambacho Mariamu alimfundisha Yesu ni kuwa na usiri. Funzo kubwa katika hapa ni kwamba ili ufanikiwe lazima uheshimu baba na mama yako. Yaani nikimaanisha watu waliokutangulia. Watu waliokutangulia kwenye kazi, watu waliokutangulia kwenye biashara, watu waliokutangulia kwenye ndoa, watu waliokutangulia kwenye kila nyanja ya maisha yako. Watu waliokutangulia wanaweza wakawa ni wadogo kwa umri, lakini wanaweza wakawa wamekutangulia katika kile ambacho unakifanya. Na hiyo ndio inaitwa wazazi katika kile ambacho unakifanya. Na ndio tunasema sasa kufanya harmonize, kufanya maelewano, kufanya mapatano. Badala ya kulaumu kizazi kimoja, basi hivi vizazi viweze kukubaliana. Na ndio maana pia utagundua ya kwamba hata katika habari ya umri, shetani sasa hivi anapiga wazee. Kuna magonjwa mengi ambayo yanaondoa wazee wetu, ikiwepo na korona.
Lakini lengo yake ni nini? Ili wazee wapuputike, waondoke duniani, tubaki na kizazi kipya kisichojua misingi mizuri, kisichojua maadili mazuri, kisichojua mambo mazuri. Ebu ashumu mtoto ambaye amezaliwa sasa hivi pasipo kufundishwa na watu waliowatangulia, miaka 18 itakayofuata au miaka 10 yake itakayofuata, hataelewa kwamba ushoga ni mbaya. Hataelewa ushoga ni mbaya kwa sababu amezaliwa kwenye ulimwengu ambao unathibitisha ushoga sio mbaya. Lakini huyo mtoto kwa kutazama waliomtangulia itamsaidia kujua ulimwengu uliopo sio mzuri sawasawa na ulimwengu uliopita. Tunarudi kwenye Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 10 la 9 na 13 ambalo tumeshalisoma tayari, ambalo lina msingi wa nini kimebebwa kwenye siku ya tatu au nini kimebebwa kwenye siku ya Jumanne. Tulikuwa na mambo matatu na kukumbusha. Tulikuwa na maji, tulikuwa na nchi kavu ambayo ni ardhi, alafu tulikuwa na uoto wa asili na miti yote kwa ujumla. Tulikuwa tuna vitu vitatu: maji, ardhi na uoto wa asili. Sasa ili kuwepo na uoto wa asili, ili kuwepo na miti, ili kuwepo na majani, majani yanategemea ardhi. Hauwezi ukapata majani pasipo ardhi. Utasema, Pastor, mbona huwa tunaweka kwenye chupa? Tunaweka kwenye chupa na tunapata majani. Ukiweka kwenye chupa utaweka maji. Utaweka maji kwenye siku ya tatu. Kumbuka tuna maji, tuna maji. Hauwezi ukapata majani. Na kumbuka, sio kumbuka, yani tunaposema kijani au majani au greenish, tunaposema kijani kwa muktadha wa Biblia ni mafanikio, prosperity. Hatuwezi tukapata mafanikio pasipo ardhi, pasipo maji. Aha. Kwa hiyo hatuwezi tukapata majani, hatuwezi kupata uoto wa asili pasipo ardhi. Majani yanategemea ardhi, lakini majani hayo hayo yanategemea maji. Hiyo ni kwa habari ya majani. Lakini vipi ardhi? Ili ardhi isiwe na mmomonyoko, ili ardhi iwe imara, iwe na afya, ili ardhi iwe bora, inategemea kuwepo na uoto wa asili. Yaani ardhi inategemea majani. Haya, kwa habari gani juu ya maji? Ili maji yapatikane, maji yanaletwa kwa mvua, ni chanzo kingine cha kupata maji pamoja na chemichemi na mambo mengine ambayo yanaweza yakatupatia maji, lakini chanzo kikubwa cha kupata maji ni mvua. Sasa mvua inapatikana wapi? Mvua inapatikana kwa umande, kwa mvuke ambao unatoka katika majani, unaenda unatengeneza wingu linaleta mvua. Kwa hiyo hata maji, kupatikana kwa maji lazima pia tuwe na uoto wa asili. Ndio maana utasikia saa nyingine hatuna mvua kwa sababu tumekata miti sana. Kwa hiyo kwenye hivi vitu vitatu vilivyoko siku ya tatu, ardhi, maji na uoto wa asili, utagundua vyote vinategemeana. Kimoja kuweza kuwa hai kinategemea kingine, kingine ili kuwa bora kinategemea kingine. Kutegemeana, kuweka maelewano, Kuweka mapatano siku ya Jumanne au siku ya tatu imebebwa maelewano, imebeba mapatano, imebeba kutegemeana, hasa kizazi kimoja na kizazi kingine. Naomba Mungu itakapofika siku kama hizi aendelee kuweka harmony katika mambo yako yote, aendelee kuleta maelewano katika mambo yako yote, aendelee kukupa moyo wa kujifunza kwa watu waliokutangulia, na wewe aendelee kukupa nguvu ya kutengeneza watu wanaokuja. Aendelee kukufundisha namna ambavyo unaweza ukategemea watu wengine, hasa waliokutangulia na hasa wanaokuja. Lakini kwa familia, hii siku ni nzuri sana kwa maombi ya familia, kwa mambo ya familia. Siku ya Jumanne ni siku njema sana kwa maombi ya familia. Binafsi mimi maombi yangu ya familia ninayaomba siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ni siku ya maombi yangu kwa familia yangu. Naweza nikakupendekezea ukafanya hivyo pia. Baba, mama, ombea watoto wako, muombee ndugu zenu, kwa sababu familia ni zawadi. Katika ulimwengu mambo yote hapa duniani tunaweza tukachagua. Utachagua mke, utachagua mme, utachagua kila kitu, utachagua kila kitu. Ila jambo ambalo huchagui mojawapo, yako mambo machache ambayo huchagui. Moja ni siku ya kuzaliwa, mbili ni familia, tatu wao wanasema ni siku ya mauti. Japo siku hizi kuna watu wanajiua, kwa hiyo kuna watu wengine hadi wanachagua siku ya kufa. Lakini awali hata kabla hawajajiua hawakuwahi kuchagua hiyo siku ya kufa. Familia ndio kitu ambacho Mungu amekuchagulia. Familia ni zawadi. Yaani familia ni zawadi. Sio tu kitu kidogo. Haijalishi mama yako ni kahaba, haijalishi mama yako sijui ni mtu gani, haijalishi baba yako ni mlevi, familia ni zawadi Mungu amekupatia. Inakutegemea na wewe unaitegemea. Ninafahamu kuna wengine katikati yetu walipata maisha ambayo hawana familia kwa ujumla, hata hawaelewi ndugu zao ni kina nani. Lakini Mungu amekupatia pia neema, unaweza ukatengeneza familia yako iliyo bora. Ombea watoto wako, ombea wazazi wako, ombea ndugu zako. Fanya maelewano na mapatano. Kwenye vile vipindi vyangu vya Nuhu kuna somo moja utaenda kulitazama YouTube kama hujaliona, linasema kujenga maelewano katika familia. Utagundua Nuhu alikuwa na uwezo mkubwa wa kuelewesha familia, ambalo ni jambo zuri, japo alishindwa kuelewesha jamii. Kwa hiyo hata wewe Mungu akusaidie uwe kama Nuhu. Yakikushinda ya dunia, basi walau uweze hata ya familia. Kuna watu wengine huwa mimi nawachukulia katika mtazamo uliochanya, Anania na Safira. Yeye na mume wake, yani wana na mke wake wanapatana, wanakubaliana, hawapingani pingani, wanaelewana vizuri sana. Sio kama Herode na mke wake waliobishana, tumuue tusimuue. Lakini pia na Adam na Hawa. Mungu na tusaidie Tunapoendelea kuombea familia zetu.